Ni mwendelezo wetu wa Topic a Day kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14 kuelekea siku ya Valentine. Leo nawaita karibu wanandoa. Yes, kwa sababu mara nyingi huwa tunaambiana ni vizuri mwenzako ndani ya mahusiano akawa rafiki yako, lakini hii imekuwa ni changamoto sana kwa wapendanao, hasa walioko ndani ya ndoa. Kwa nini nasema ni hivyo? Kwa sababu unapoishi na rafiki yako, yaani ni rahisi sana rafiki yako na wewe mkafanya mambo mengi yenye thamani na yenye uwezo mkubwa sana. Lakini hii yote inaanza na wewe kuwa rafiki na nafsi yako. Bado tuko kwenye issue za self love. Ni lazima hili jambo liingie ndani yako ili uweze kubeba nafasi nzuri. Naomba nikwambie hivi, ukiwa rafiki na mwenza wako, kila mmoja anajisikia yuko safe, kila mmoja anakuwa very comfortable kucommunicate na mwingine. Yaani uwezo wake wa kusema mambo magumu unakuwa ni mkubwa, kwa sababu anayeongea naye ni rafiki yake, ni watu ambao wanajuana kibinadamu. Hii itasaidia sana kuleta sense of security. Kila mtu atajiamini ndani ya mwenzake kwamba huyu yuko hapa kunilinda na huyu yuko hapa kwa maslahi yangu. Kwa sababu moja kubwa kwamba sisi tutakapokuwa marafiki, hata mimi nikijua madhaifu yako, mimi ni rafiki yako, nitakulinda, sitakuhukumu. Tabu ya tukisha kuwa wapenzi, tunaishi maisha ya kuhukumiana, which is very wrong. Kwa hiyo kuwa na nguvu ya kumwelewa mpenzi wako, kuwa na nguvu ya kuweka namna fulani ya kutoa hukumu kila wakati ipotee. Katika kutafuta hiyo urafiki, ni lazima tuhakikishe kwamba we enjoy the moment. Yaani kila linalotokea tuwe tunazungumza, hata kama ni jambo gumu, basi tuliongea hata kwa utani. Manake ni kwamba itabidi wote mkubali kuwa na hiyo sense of utani ndani yenu. Hakuna ambaye ni mkubwa kuliko mwingine, hakuna ambaye ni mama wa mwingine, hakuna ambaye ni baba wa mwingine. Sisi wote ni wapenzi na tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo kufanya jokes sometimes inaweka vizuri sana mahusiano yetu. Naomba nikwambie hivi, urafiki haulazimishwi, urafiki unajengwa, urafiki unawekewa mbolea, urafiki unaandaliwa. Urafiki hautokei hivi hivi. Hakikisha unafanya juhudi kumfanya mpenzi wako kuwa ni rafiki yako. Na hili linatokeaje? Fanyeni vitu pamoja, spend time together. Fanyeni vitu, tumieni muda wenu in a very quality way. Haijalishi mko pamoja masaa mangapi. Mnaweza mkawa mmekaa pamoja asubuhi mpaka jioni, lakini kila mmoja yuko kwenye simu yake, haina maana. Tafuteni vitu ambavyo mnaweza mkavifanya pamoja mkaenjoy. Wanakuambia hivi, ukitaka kuenjoy maisha hasa ya ndoa, mwenza wako awe ni kichaa mwenzako. Ikifika time ya kufanya ukichaa, mnafanya ukichaa wenu. Ikifika time ya kuwa serious na maisha, mnakuwa serious na maisha. Communicate. Hili mtalisikia sana, kwa sababu mawasiliano ndio msingi wa kuweka mahusiano sawa. Share maisha yako, ule muda ambao hamkuwa pamoja, elezaneni nini kimetokea, naenda kufanya nini. Yaani muwe na maongezi kati yenu ambayo yanampa mwingine picha ya namna gani maisha ya mwenzangu yanaendelea. Tuaminiane kabisa, ni muhimu sana. Sio mi naanza kukupigia story tamu, unaanza kuniambia he, ndo umeamua kunidanganya ili sijui 1 2 3. Let's trust one another. Tuenjoy maneno na vitu wanavyotuambia watu wengine. Tutengeneze vitu ambavyo tuna enjoy in common. Kama ni movie, kama ni kwenda shamba, kama ni kwenda kusalimia, lakini ni vitu ambavyo sisi wote tunavienjoy, ndio interest yetu.
Mkiwa na interest mbili tofauti, angalia ni jinsi gani unaweza kuaccommodate nafasi ya mwingine ili na wewe uweze kushiriki. Sio kwa sababu yeye anapenda kuangalia, mpenzi wako wa kiume anapenda kuangalia mpira, mimi hayo mambo ya mpira hapana. Hapana. Once in a while spend time naye, ndo kitu anachokipenda, ili na yeye siku akitamani kuja kukusaidia kukata nyanya jikoni awe free, kwa sababu mna share some interest. Jitahidini ku create memories together, ili hata mkiwa mmekaa tu mnaanza kucheka pamoja, mnakumbuka nyie ni marafiki, fulani alifanya hiki na hiki. Hakuna watu wambea kama wapenzi ambao ni marafiki. Jamani, ni wambea. Ona raha, mnaongea vitu ambavyo ni vya kuchekesha au mambo ni very serious mtu mwingine amefanya, nyie mnaongea ili kuhakikisha msije mkafika kule mtu yule mtu mwingine amefika. Na kitu kikubwa ambacho ningetamani kusema, mkiwa marafiki, dream together. Yale mambo makubwa kila mmoja anatamani kuyafanya, hebu basi yafanyeni pamoja. Hebu basi pangeni plani pamoja. Hebu basi yatimizeni pamoja. When you share the dream na rafiki yako, maisha yanakuwa rahisi mno. Na pia ningetamani tusapotiane jamani. Sisi ndio tunaotengeneza haya mahusiano. Haya mahusiano kama kila mmoja amesimama vya kwake, kama kila mmoja yuko tofauti, maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo ni muhimu kabisa tukiwa, ili tuweze kutengeneza urafiki uote mizizi, ni lazima tuwe tayari kusupport one another. Jambo la tano ambalo ni la mwisho na la muhimu sana, mfanye mwenzako awe priority. Tuheshimiane, tu appreciate vitu mwingine anafanya, appreciate vitu unavyovifanya. Ndio misingi mikubwa ya self love. The respect, appreciate, forgiving. Kuwa tayari kusamehe pale mwenzako anapokosea. Na kwa sababu tunatazamana kama marafiki, ni rahisi sana sisi kuweza kuwa kwenye levels ambazo tunaambiana vitu vizuri. Mwisho naomba nikwambie, ili uweze kusimama vizuri, kubali kujipenda wewe zaidi. Self love is very important. Itakufanya umpe nafasi mwingine akujue kama binadamu, lakini na wewe pia utamjua mwenzako kama binadamu. Should I tell you one thing? True friendship lasts for a lifetime. Kila wakati you will remember your friend, kila wakati you will do best for your friend, na kila wakati utaongeza thamani kwa rafiki yako, kwa sababu yeye anapokuwa na thamani na wewe ukawa na thamani, wote mnaishi maisha ya raha na maisha yenye thamani.